Mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Amolo Odinga ameweza kufanya kikao cha dharura ili kuweza kukiandaa kikosi chake wakiwa wanaelekea katika mazungumzo ambayo ni ya bipartisan kati ya mrengo wa Azimio pamoja na mrengo wa Kenya Kwanza kwenye mkutano ama kwenye mazungumzo ambayo yatakuja kuongozwa naye aliyekuwa rais wa taifa la Nigeria Olusegun Obasanjo. Je, ni yepi ambayo muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kujadili kwenye meeting ama ukipenda kwenye kikao ambacho Bwana Raila Odinga aliweza kuitisha cha dharura? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Hatukuli ukora wali tunakula ama wala tunaleta habari ambazo ni legit. Kila ambacho nakuomba ili usije ukapitwa na habari hizi, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze ukapiga subscription. Ukishafanya hivyo mtazamaji, pamoja na kuweza kubonyeza kengele, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kupata update zetu ambazo ni kuntu kabisa. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kisha uweze kugeukia upande wa kushoto, uweze kulike video hiyo ni ama hilo ni ombi langu. Ukipendezwa unaweza ukashare ili ujumbe huu uweze kufikia watu wengi zaidi. Kipindi ambapo naendelea kukomenti, tafadhali tunakuomba uweze kutoa mchango wako wa maoni, alafu uendelee kutuambia eneo ambalo upo sasa hivi. Kama ni taifa la Kenya +254 tujuze mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya tujuze mahala ambapo ulipo. Karibu tusonge mbele bila kupoteza wakati. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kuitisha kikao na akaweza kukiandaa haya cha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ili kuweza kuwaandaa wale viongozi wa Azimio ambao aliweza kuteua, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba muungano wake anaujumulisha, pamoja na kuweza kuweka uwe thabiti, uwe na amani. Hii ni baada ya siku ya Jumatatu fununu kutokea kwamba kulikuweko na sintofahamu kati ya Jeremiah Kioni, Peter Munya pamoja naye Martha Karua baada ya kile kikosi cha watu watano ambao watakuwa wanajadili na kikosi cha Ruto, mtu kutoka Mlima Kenya, kutoka muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kutochaguliwa. Mweza kuona hilo, wameweza kulijadili, wameweza kuelewana jinsi ambavyo unaona hapo. The opposition Azimio la Umoja wa Kenya coalition has reaffirmed its commitment to talks with the ruling Kenya Kwanza administration in a bid to end the current political stalemate being witnessed in the country. Umeweza kuona mtazamaji, Raila aliweza kuketi chini kwenye kikao na wakaweza kuelewana kwamba waweze kuelekea kwenye mazungumzo na kati ya mrengo wa Azimio na ule wa Kenya Kwanza ili waweze kuhakikisha kwamba angalau wanasitisha maandamano na angalau Wakenya watakuja kutetewa kwa hali ambayo inaaskika. Umeweza kuona Azimio made the resolve on Tuesday in a parliamentary group meeting held at the Jaramogi Oginga Odinga Foundation, ukipenda JOOF offices, and chairman chaired by coalition leader Raila Odinga. Mkutano huu uliweza kufanyika upande wa Nairobi. Jaramogi Oginga Odinga, unaelewa kwamba kule ndio afisi ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kule ndio afisi ya Raila Amolo Odinga. Umeweza kuona ambapo waliweza kufanyia mkutano. The opposition political faction further agreed to support the five-member delegation led by Wiper Party Kalonzo Musyoka that was unveiled on Monday to engage in talks with the Kenya Kwanza team. Jinsi ambavyo nilikueleza hapo awali, kipindi ambapo walikuwa wanafanya uteuzi wa wale ambao watakuja kufanya mkutano, nilikueleza kwamba kulikuweko na kutoelewana Newt Kanini, Jeremiah Kioni, Peter Munya pamoja na Martha Karua walikuwa wanataka mtu mmoja aweze kuteuliwa kutoka Mlima Kenya, lakini ikawa kwamba kikosi ambacho kimeweza kuteuliwa ambacho kitakuja kuongozwa naye Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, tuko na Steve Okong'o Omogeni, tuko na Amina Mnyazi pamoja nayo pia Wandayi. Ni kikosi ambacho kiliweza kuwa kwamba kimeweza kukamilika Hamna yule ambaye angeweza kuondolewa hapo, Jeremiah Kioni ama Martha Karua ama huyu Peter Munya aweza kuingishwa kule. Kwa hivyo ndio iliweza kuchochea haswa mkutano huu ukaweza kuitwa ili angalau kuweza kuhakikisha kwamba wanawapea moyo na kuweza kuwapea mkono kwamba sasa tumeweza kuagree kama Azimio, nenda kule mbele kamnyoe Ruto, kawatetee wa Kenya. Umeweza kuona mtazamaji. The Odinga-led parliamentary group meeting was also attended by former Murang'a governor and Usawa Party leader Mwangi wa Iria, Roots Party George Wajackoyah, former Agriculture CS Peter Munya, embattled Jubilee Secretary General Jeremiah Kioni, and former Laikipia Governor Nderitu Muriithi, as well as at least 65 opposition allied MPs. Tumeweza kuona ni kana kwamba Martha Karua hakukuwa kwenye huu mkutano. Inaonekana Martha Karua ni mtu wa roho ndogo, lakini itabidi ameweza kuzoea kwa sababu kikosi ambacho kiliweza kuteuliwa ni kikosi kamilifu kikiongozwa naye Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu okay, kulingana nami kitu ambacho kiliweza kusababisha bwana Raila Amolo Odinga akaweza kumwambia Kalonzo sasa nataka usonge kule mbele uweze ukatuwakilisha, ni kwa sababu anataka angalau kuweza kukeep Kalonzo in public akiwa na muandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Kuna fununu kwamba huenda Kalonzo Musyoka akaweza kupeperusha bendera ya Azimio, na ndio maana unaona baba ni kana kwamba anaendelea kumgroom Kalonzo Musyoka ili aendelee kubaki kwa umma, yani watu wasije wakamsahau. Pili, Kalonzo ni mtu ambaye anaelewa masuala ya sheria, kwa hivyo ni mtu ambaye anaheshimika. Kwa hivyo hapata kuwa na ile hali ya kuweza kurushiana hapa na hapa na hapa, hapana. Hata Ruto mwenyewe anaheshimu Kalonzo. Hivyo kipindi ambapo Kalonzo yupo kule mbele, hata Ruto mwenyewe anaheshimu Kalonzo. Kwa hivyo mambo mengi, sokomoko nyingi haitakuwa. Kile ambacho Kalonzo anasema ndicho haita kitakuwa kinatendeka. Kwa hivyo from now henceforth tutakuwa tunaona Kalonzo anakuja in public, anaita wanahabari, anawaambia kile ambacho wameweza kujadili. Kama wameweza kuelewana cost of living, anawaambia leo tulizungumzia cost of living, kesho tutakuwa nazungumzia swala la kufunguliwa kwa seva, mambo kama hayo. Umeweza kuona mtazamaji. Prior to the negotiation, Azimio la Umoja wa Kenya insisted that no party should assert that it can decide for other which issues can be brought up and which one cannot be brought up. Umeweza kuona, yani waliweza kusema kwamba kipindi ambapo wanaendelea ama wanajiandaa kwenye mazungumzo, waliweza kusema kwamba hakuna chama ambacho kitakuwa kinahamuria chama kingine kwamba ni kipi ambacho kitakuja kujadiliwa. Kama Azimio wameweza kuleta matakwa yao na wale wengine wakileta matakwa yao yakiwekwa kwa meza wayashughulikie. The high cost of living, review of 2022 general election and the bipartisan reorganization of the IEBC are some of the issues the Azimio delegation plans to bring. Yale yale tu ya kawaida. Azimio wameweza kusema kwamba hakuna kubadilisha, unga upunguzwe, servers ifunguliwe, vyama hakuna kuingililiwa. Umeweza kuona. Other issues include respect of political parties, yenye nimekuambia, with constitution and inclusivity in government affairs. Hayo yote ndiyo tumeweza kuelewana mtazamaji wangu. Muungano wa Azimio watakuwa wanajadili ama watakuwa wanaongoza kuelekea kwa ule mkutano ambao utakuja kuongozwa naye Olusegun Obasanjo. Umeweza kuona mtazamaji. Je, wewe wazo lako ni lipi baada ya viongozi kutoka Mlima Kenya kuweza kukosekana kwenye hao watu ambao wanaenda kuwakilisha muungano wa Azimio kwenye kikao cha kuweza kuhakikisha kwamba wanamnyoa Bwana Ruto angalau kuweza kupunguzia Wakenya gharama ya maisha. Wanamnyoa Bwana Ruto kuweza kuhakikisha kwamba servers zinafunguliwa. Wanamnyoa Bwana Ruto kuweza kuhakikisha kwamba anaacha kuingilia vyama kama vile kuweza kuingilia chama cha Jubilee. Anaacha kufanya nini? Kuchagua kabila moja kuelekea kwa kazi za serikali. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Kipindi ambapo mtazamaji unaendelea kukomenti kuhusiana na hili swala ambalo tumeweza kuzungumzia. Kumbuka kwamba Azimio bado wanaendelea kuchangisha hela angalau kidogo hivi kuweza kusaidia zile familia ambazo ziliweza kuathirika kipindi cha maandamano, wengine waliweza kufariki, wengine wako hospitalini. Kwa hivyo Azimio kuniradhi, wakaweza kuunda till ama ukipenda paybill namba kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia familia hizo. 50 yako, 20 yako, 10 yako inaweza ikasaidia Azimio kuweza kuhakikisha kwamba wale wenye wako hospitalini wanaondolewa, wale wenye wako kwenye hifadhi ya maiti wanaondolewa kule kuweza kuzikwa. Hiyo ndio till number, yani paybill number plus na account. Unaweza ukachangamka mtazamaji, usicheze mbali. Narejea na maandamano upande wa Uasin Gishu.